Pikitu pikitu wapi?
Nini?
Miguu inakuwasha tena. Umeshasikia mziki uko ibilisi kasema mawima, roho yako haijatulia. Yaani pepe pepe pepe, wapi mke wa mtu saa hizi?
Kwani wewe hujanizoea tu?
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Wewe mwanamke umekuwa una roho mbaya sana wewe. Kama ulikuwa hauko tayari kuingia kwenye hii ndoa, kwa nini uliruhusu watu waje kukuoa na kumuingiza kwenye ndoa yule kijana wa watu?
Hivi kazi yako si ni ujumbe na sio kufuatilia somebody life.
Naona sasa namuona uitikishepo mwenyewe. Kabisa original. No copy. Kumbe wewe taksi bubu eh? Mwana kikonyo usiye na fundo. Mvaa baibui mchana alafu usiku uko mawindoni unatembea uchi. Haya mwana kwetu, unaenda kuuza wapi leo? Maana mumeo yuko kule hospitali anapambania uhai wake.
Dada, hivi mwisho wako wa kazi kiserikali ni saa ngapi?
Mjumbe ni masaa 24. Hana kikomo. Upo bibi?
Sasa hebu jaribu kudili na mambo yako. Sometimes watu vielele kama nyinyi ndio huwaga na watokeaga puani.
Kweli? Hivi kwa nini wewe unakosa huruma kiasi hicho? Kama ulikuwa unajijua wewe ni lango la gereji, magari, mabasi, malori, matipa yote yanapita. Sasa kwa nini uliruhusu kumiliki kile kibajaji na kupitisha kwenye hilo lango lako wakati unajua kabisa kitakupwelepweta tu? Nakupa onyo kama kiongozi wako, nenda hospitalini ukamuone mumeo.
Siendi. Utanifanya nini?
Subiri majibu yako kesho, utaiona nguvu ya serikali. Naomba apone. Tofauti na hapo, sizioni nguo za uchi kwenye mwili wako, bali nguo za jela.
Kweli nyani haoni. Heri mimi taxi bubu navaa usiku. Mwanao je? Maskini na kalivyo kananuka shombo, kananuka UTI, afu kanagawa kwa 1000 2000. Kuna muda mtaka sisi tuongee afu hatupendi.
Wait. Naomba usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Vipi? Unajua kuliosha hilo? Eh? Au unajua kulitembeza tunakuliacha nje mwamwamwa? Na nikikucheki ulivyo. Yaani wewe chapa chapa, hufai. Unavumiliwa tu. Yaani wewe mbele huna jambo. Huna. Tena ushukuru Mungu kwa sababu hizo gari ziliwekwa reverse ili ziweze kurudi nyuma.